Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikhwata al-islam wal iman, sote tunajua kwa yakini ya kwamba tumeingia mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifu mwezi kama huu katika Qur'an miongoni mwa mwezi wa Ashhurul Hurum. Wa Qur'an amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada an aqula a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Mwezi wa Dhulhijja ni miongoni mwa miezi ambayo kwamba ni mwezi yanayopatikana ndani ya Ashhurul Hurum. Na ndani ya huu mwezi wa Dhulhijja kuna siku moja ambayo kwamba watu wamehimizwa sana, wamehimizwa kwamba wafunge. Na mwezi kama hii ni mwezi mtukufu, na siku kama hii ni siku ya Yaumul Arafa. Hii siku ya Yaumul Arafa Mwenyezi Mungu vile vile ameisifu katika Qur'an na akaapa kupitia siku kama hii ya Yaumul Arafa. Katika Suratul Buruj Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Wal yawmil maw'ud ni siku ya Kiyama, kisha wa shahidin ni siku ya Ijumaa, wa mashhud ni hiyo siku ya Yaumul Arafa. Yaumul Arafa watu wamehimizwa wafanye wingi kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, suila an sawmi yaumil Arafa faqal yukaffiru as-sanata al-madhiya wal-baqiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu Yaumul Arafa na akasema yukaffiru sanata al-madhiya, usamehe madhambi ya mwaka uliopita, walbaqiya, na mwaka ambao kwamba utakuja. Ni fadhila upi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kwamba atatusamehe madhambi yetu kabla hata tuyafanye madhambi yetu. Ni tuchukue jukumu kama Waislamu na tuweze kufunga siku ya Arafa, kwa sababu itatuwezesha sisi kama Waislamu kusamehewa madhambi yetu ambayo kwamba tuliyafanya na yale madhambi ambayo kwamba hata hatujayafanya mwaka ambao kwamba utakuja. Ndani ya hii siku ya Arafa mtu akiwa yafunga, ni mambo gani ambayo kwamba yafaa kufanya? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake, khairu du'a du'a yawm al-Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema khairu du'a, bora zaidi ya dua, dua yawm al-Arafa ni dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma qult, na bora zaidi ya yale wa khairu ma qult, na bora zaidi ya yale ambayo kwamba nilisema, ana wan nabiyun, mimi na manabii, min qabli, ambao kwamba walikuwa kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alaihi wasallam yatueleza katika hadithi yake ya kwamba maneno haya mtu atakapoisema siku ya Arafa itakuwa ndo dua bora kabisa ambayo kwamba ameitamka ama amemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Arafa, itakuwa ni dua bora kabisa, ni hiyo dua la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ikhwata al-islam wal iman, hii siku ya Arafa ni yaumun adhim, siku kubwa sana. Na ukiangalia Ramadhan ilipoingia, zile siku 10 za mwisho wa Ramadhan, Watu walikuwa wanafanya ijtihad ili aweze kuipata Lailatul Qadr. Na Lailatul Qadr hatujui kwa yakini siku gani. Tumeelezwa kwamba ni siku za witri za 10 ya mwisho, yani kuanzia 21, 23, 25, 27 na 29. Hizo ndo siku ambazo kwamba yaweza kuwa ni Lailatul Qadr. Lakini watu wakafanya ijtihad, wakajitahidi na wakafanya amali nyingi sana 10 za mwisho wa Ramadhani ili waweze kuipata Lailatul Qadr. Lakini mbona sisi ambao kwamba twajua Yaumul Arafa, twajua kwa yakini tarehe 9 ya Dhulhijja, tushapatiwa mpaka tarehe, tumeambiwa yule ambao kwamba atafunga atasamehewa yeye madhambi yake ambayo kwamba aliyafanya mwaka uliopita na madhambi ambayo kwamba hata hajayafanya mwaka ambao kwamba utakuja. Twajua kwa yakini Yaumul Arafa imefika, tuifunge, tuitumie kama njia ya kusamehewa madhambi yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake tumejua kwamba Yaumul Arafa ni siku fulani, tuitumie siku kama hile ili kuizidisha hasanati zetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutujalia sisi ya kwamba tukafunga siku ya Arafa na akatusamehe madhambi yetu yaliyopita na madhambi ambayo kwamba yatakuja tuyafanye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe kwa ajili tumefunga siku mtukufu ya Arafa. Na hii siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atateremka, na imethibitishwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atateremka siku ya Arafa. Lakini ukiangalia katika Ramadhan, Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruh fiha. Mwenyezi Mungu amesema kuwa watateremka malaika na Jibril siku ya Ramadhan, Lailatul Qadr, watateremka malaika na Jibril usiku. Lakini hii siku ya Arafa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuteremka yeye mwenyewe mpaka samaa dunia, mpaka mbingu ya dunia. Ni fadhila iliyoje katika siku ya Arafa. Ni tuifanye jitihada ya kwamba tuifunge. Wale watoto wadogo wadogo ni wafanye wahimizwe na wazazi wao wafunge siku ya Arafa. Na wale wasichana ambao kwamba wako tahir wachukulie jitihad kufunga siku kama ile. Wale wake wawaombe mume wao wa kwamba waachie hii siku ya Arafa waweze kufunga, kwa sababu ni siku ya kufunga, ni saum ya sunna. Yule mke hawezi kujifungia kwa kujitakia mpaka amuombe yule mmeo. Ni amuombe mmeo na mmeo akuwe mwingi kwa kupatia ruhusa ili mke wake aweze kufunga siku ya Arafa. Ni siku adhim, na kila mwenye ataifunga siku kama hii atakuwa mwenye kusamehewa madhambi yake yaliyopita ya mwaka iliyopita na mwaka ambao kwamba utakuja. Tujifanyie jitihada ili tuweze tufunge siku ya Arafa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba wataweza kuifunga mwezi mtukufu, wataweza kuifunga siku ya Arafa. Na kufikia hapa nitakoma, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba' wa arina albatila batila warzuqna ijtinab برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. شكرا جزيلا.